Mwombaji rikababora na masiririkai. Hebu omba mbele za Bwana, mwambie Yesu, unastahili mahali hapa. Hii Jumapili imestahili mbele zako. Mwambie umenipa neema, umenivusha mengi, umenivusha majaribu. O rabosataya bakuya o yabasaya bakoya rikabobosha tabakoria ribabosererebosha kata. Hebu inua kinywa chako, paza sauti yako, paza sauti yako, mtumishi wa Bwana, paza, acha kushangaa. Wewe sio mtazamaji, wewe sio mtazamaji, usitazame watu. Ukiweza kunena kwa lugha, achilia roho yako, achilia roho yako, achilia roho yako, ruhusu kinywa chako, ruhusu kinywa chako. Oh, rababosa tabababa rikaposhe tererererere. Yesu tunakuinua. Haleluya, haleluya, haleluya.
Robo konta sikarabo santaria kanda rabosi robo konta bakanda rabasi rikanda basaka rabakaya o robo sikiribo sakarabasiki. Baba nakutukuza Yesu. Yesu rikanda sakara santari bakanda robo konta bakanda rabasi rikanda sakara o rikanda bobo sikiriba sakarabakanda rabosiki o rikarabo katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Ndio Bwana, unastahili Yesu, unastahili mfalme wa wafalme, unastahili mtakatifu, unastahili Bwana, unastahili wewe peke yako, hatuna mwingine Bwana.
Robo sakakakayabo sikiribo robo sikiribo rabasaka karabo sokota.
Ni wewe Mungu mwenye nguvu, ni wewe Baba mwenye uweza, unastahili Bwana, unastahili Yesu.
Ni wewe Bwana uliye hai, ni wewe Bwana uliyejaa uweza, ni wewe Bwana uliyejaa ni wewe Bwana uliyejaa uweza.
Rikosaikoborikasai, unastahili wewe peke yako.
Asante,
Ribobobobbo, ndio Bwana, unastahili Bwana, unastahili Yesu, unastahili Bwana, unastahili.
asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Ribobobobbo, ndio Bwana, ndio mfalme wa wafalme, ndio Mungu mwenye nguvu, ndio Mungu mwenye uweza.
Asante. Sakara robo rabasaka
Ribobobo, ndio Bwana, unastahili, unastahili Yesu, unastahili Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
sokorobo sakara. Roho yangu na kutukuza, Mungu wangu na kuhimidi. Ni wewe Bwana utendaye miujiza na maajabu. Asante kwa siku njema ya leo. Libarikiwe jina lako takatifu. Ubarikiwe Bwana wa mabwana, wewe Mungu utendaye miujiza. Asante kwa uwepo wako wa ajabu. Asante kwa nguvu zako Bwana. Asante kwa mamlaka yako. Nalibariki jina la uweza wako Yesu. Nalibariki jina la nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Baba, uhimidiwe, utukuzwe Bwana kwa uweza, nguvu, mamlaka yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante.
Ambao Baba Mungu wanaingia darasani kwao, naomba Roho Mtakatifu awafundishe, watumie walimu wao sawa sana mapenzi yako, wafundishe Bwana kwa uongozi wako. Katika jina la Yesu navunja na bomoa kila roho za uvamizi juu yao, hazina uwezo wala mamlaka katika jina la Yesu. Baba yangu, kawatamie, kawapiganie, kawashindanie kwa utukufu wa jina lako Yesu, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Amina. Watoto mwende darasani kwenu. Nakushukuru Mungu tena kwa ajili ya Baba Mungu ibada hii njema. Niko mbele za watoto wako. Nakusihi Bwana, tamalaki, tukuka, sema na moyo wangu, sema na moyo mama huyu, baba huyu, binti huyu, kijana huyu, mtoto mzee. Sema nao mahali hapa na Yesu Kristo. Sema Bwana, sema Mtakatifu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu na mafunuo yake kwa jina la Yesu. Shika fahamu na kinywa changu kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Amina. Bwana asifiwe sana. Namshukuru Mungu tena kwa siku nyingine nzuri. Tuko mbele za Bwana. Mungu wetu ni mwema, anatupenda, anatupigania, anatushindania. Nampenda huyu Mungu sababu yeye siku zote ni mwema kwetu. Mara nyingi adui anafanya vita juu yetu, anatega mitego, lakini yeye Mungu aliye hai anatuepusha, alafu anatushindania. Bwana asifiwe sana. Nampenda sana huyu Mungu. Leo tutajifunza pamoja somo moja linaitwa swala zima la mwili. Leo tutauzungumzia mwili na viungo vyake. Tunafahamu kwamba kila mmoja ana mwili na kila mmoja ana kiungo katika mwili wake, na kila kiungo kina kazi yake. Bwana asifiwe sana. Na vile ambavyo ni dhaifu ndio vile ambavyo tunavisaidia sana. Bwana asifiwe sana. Sasa leo tutasoma, tutazungumza. Sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Anayeandika ataandika namna hiyo, sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Mungu ametuumba kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu mimi na wewe tumeumbwa. Kwa hiyo anapozungumzia kwamba sisi ni viungo katika mwili wa Kristo, ni dhahiri kwamba mimi na wewe ni viungo. Sehemu nyingine anasema kwamba sisi ni matawi katika shina la mzabibu ambaye ni Yesu mwenyewe. Sema lile tawi ambalo halizai huwa linakatwa, linatupwa nje. Lakini leo tutaangalia sisi ni kiungo. Yaani labda mimi ni mkono, wewe ni mguu, mwingine ni jicho, mwingine ni sikio, mwingine ni mdomo, mwingine ni tumbo, mwingine ni kalio. Mungu asaidie sana. Hebu chagua kama wewe ungefurahia uwe kiungo gani? Jicho, pua, sikio, mdomo, unyayo, mguu, goti, kalio au tumbo? Jicho. Mwingine Mama P, naona mkono juu au wewe unapenda kuwa mkono? Amina. Bwana asifiwe sana. Lakini wengi hawapendi kuwa kalio. Kwa nini? Sindano zote kwenye kalio, kukaa kalio. Mungu asaidie sana. Bwana asifiwe sana. Lakini vyote ni viungo kwa lengo moja tu, kwamba huu mwili uweze kutimia. Huu mwili hauwezi kuwa mwili kama hauna viungo. Hebu piga picha kwamba ni mtu lakini ana mikono.
Atatembea yake tofauti, eh? Mtu mmoja akasema kwamba mwili wa mwanadamu uko balance. Mfano ukitoa figo moja ndani, huyu mtu ataendea upande mmoja. Yaani upande ambao umetoa figo hataegemea huko, ataegemea upande mwingine. Kwa nini? Sababu figo inaelemea. Uko balance. Toa mkono ni upande mmoja. Mfano mzuri tu, miguuni tuna vidole vitano, si ndio? Hebu kata dole gumba, alafu uone huyu jamaa anatembeaje. Kila kitu kwenye huu mwili kina thamani na kazi yake, kwa lengo moja tu, kwamba mwili uwe timilifu. Ndio jinsi vile vile kwenye mwili wa Kristo. Sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Labda wewe ni kucha, kazi yako ni kukuna tu bana urembo. Labda wewe ni pua, kazi yako ni kunusa tu. Baada ya hapo, hebu angalia, pua inanusa tu, baada ya kunusa nini kinafuata? Macho yanatamani kuona, miguu inatamani kuangalia au kukimbia. Mfano, umeingia sehemu ambayo unasikia hii harufu ni sumu, hewa ya sumu, nini kinafuata hapo? Miguu inakukimbiza, inakimbiza mwili. Pua amesikia, lakini miguu inatumia hatua kukimbia. Lengo ni nini? Kuponya mwili. Macho yameona, pana nyoka hapa. Miguu inakimbia faster. Kwa nini? Inaepusha mwili. Mungu atusaidie sana. Kwa jinsi vile ilivyo kwenye mwili wa Kristo. Mimi na wewe tumeumbwa kuwa mwili wa Kristo, viungo katika mwili wa Kristo. Lakini lengo kubwa, huu mwili uweze kukaa sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Fungua pale Wakorintho wa kwanza dakika moja tu, dakika moja tu. Biblia yangu nilitumia huku ndani jana, nimeisahau. Kwanza sura ya 12. Mstari wa 12. Nasoma pale. Nasema hivi, maana Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 12. Anasema, maana kama vile mwili ni mmoja nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja. Vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika roho moja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, kwamba tu Wangoni au kwamba tu Wahehe, kwamba tu Wasukuma au Wamasai, kwamba ni Wachaga au Wakuria, wote kupitia Roho Mtakatifu tumekuwa mwili mmoja. Tumekuwa mwili mmoja wote, kwamba haijalishi mimi ni nani, haijalishi mimi ni mtu gani, awe Mjerumani, awe Mwingereza, awe Mrusi, awe Muhindi, wote, Mwarabu, Mswahili, wote kwa Kristo Yesu tu viungo. Kwa nini? Kwa sababu Roho mmoja Mtakatifu ndo ambaye amefanya kazi ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Tuendelee pale chini. Kwamba tuwe nani? Ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, kwamba ni tajiri au maskini, haijalishi, kwamba ni mtumwa au ni huru, haijalishi, nasi sote tulinyweshwa roho mmoja. Bwana asifiwe sana. 14, Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi. Mguu ukisema kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo? Mungu asaidie sana. Taendelea pale chini. Anaanza kufafanua kwamba mguu ukisema mimi sio mkono, je, kweli si mkono kwa sababu hiyo? Je, si wa mwili? Tuendelee 16 pale. Na sikio likisema kwa kuwa mimi sio jicho, mimi si la mwili, je, si la mwili kwa sababu hiyo? 17. Kama mwili wote ukiwa jicho, kuwapi kusikia? Kama wote ni sikio, kuwapi kunusa? Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka. Lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? Bwana asifiwe sana. 20. Lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni mmoja. Na jicho haliwezi kuambia mkono, sina haja na wewe, wala tena kichwa hakiwezi kuiambia miguu, sina haja na ninyi. 22. Bali zaidi sana vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa vinyonge zaidi vyahitajiwa zaidi. Mungu asaidie sana. Hebu swali niwaulize hapa, ni kiungo kipi kinyonge zaidi kwenye mwili wa mwanadamu? Eti kipi kinyonge zaidi? Mimi nasema unyayo. Sawa? Najua unyayo. Unyayo ni kinyonge sababu ukisimama umeukanyagia. Siku hizi ndio kidogo at least tunauthamini, tunavaa viatu. Lakini enzi zile unapuyanga hivyo hivyo, miba yenyewe inachoma. Yaani hailalamiki kama dikio. Halalamiki. Kwamba unaenda kwenye sherehe unakula vizuri, lakini unyayo ndo sosi. Unajikwaa lakini unavumilia tu. Mungu asaidie sana. Lakini pasipo unyayo unatembea. Jaribu tu siku moja, chubua mguu mmoja, toa unyayo. Chubua tu, toa ile ngozi ya unyayo. Alafu mguu mmoja tu tembea mwingine uone kama utatembea. Ngumu kuliko. Vile ambavyo vina unyonge ndio hivyo ambavyo nathamini sana. 23. Na vile viungo vya mwili vizaniwavyo kuwa vina heshima, viungo vile twavipa heshima zaidi, na viungo vyote visivyo na uzuri vina uzuri zaidi sana. Hebu jiulize, ni kipi ambacho kina heshima kwenye mwili wako? Kaa tafakari mwili wako mzima, alafu kiungo kipi ambacho kina heshima? Alafu angalia jinsi vile unakiheshimu. Mungu saidie sana. Sasa huu ni mfano wa mwili ambao Biblia inauzungumzia, ambao mimi na wewe tunao mwili. Sisi ni viungo tu kwenye mwili wa Kristo. Yaani jinsi vile ulivyo na mwili wako, wewe ni kiungo. Labda wewe ni jicho au ni sikio tu au ni unyayo au ni mkono. Mwingine ni kucha tu. Mungu asaidie sana. Kwa nini anasema mfano wa mwili kwa sisi wa Kristo? Mungu anatamani kwamba tujitambue kwamba sisi hatuna kitu, sisi kama sisi. Sisi tumefanywa kwa utukufu wake. Kwamba kile ambacho Mungu ametia ndani yangu, ndani yako, ni kwa utukufu wake peke yake. Kwamba amenifanya mimi kuwa mkono, mimi kuwa mguu, mimi kuwa sikio, ni kwa utukufu wa yake, yani wake Yesu Kristo aliye hai, ambaye ndio mwili timilifu. Kwamba mimi mkono nimsaidie mguu, mimi mkono nisaidie jicho, Jicho anaona, lakini mkono anachukua. Jicho hawezi kuchukua pasipo mkono. Jicho anaona, lakini mguu unaenda. Anaambia angalia vizuri, pana jiwe hapo utajikwaa. Mguu unainuka, unakimbia jiwe. Tayari kwa staili hiyo, kama kanisa tukifahamu kwamba sisi ni viungo kwenye mwili wa Kristo, kanisa litakuwa na kuendelea mbele. Kwa nini? Kila mmoja atamthamini mwenzake. Mwenye kuona atamthamini mwenye kusikia, mwenye kusikia atamthamini mwenye kunena, mwenye kunena atamthamini mwenye kutembea. Vile vile mwenye kukalia makalio atathamini. Mungu asaidie sana. Kwa nini? Wote tumeumbwa kwa roho moja. Mimi na wewe ni viungo tu, wala si mwili. Kwa hiyo isifike mahali kwamba mimi jicho au mimi sikio au mimi pua nikamdharau mguu, nikaudharau nyayo. Siku moja nilisema mahali hapa kwamba siku moja viungo vilimgomea tumbo, si ndio? Niliwaambia mahali hapa vilimgomea tumbo kwamba haiwezekani, tunafanya kazi siku zote sisi, alafu unapokea, tunapokea, tunapokea, leo tunagoma tufanya sisi kazi, na yetoka jitafutie mwenyewe. Ndio sawa. Siku ya kwanza kagoma kufanya kazi, kagoma kula, kagoma kumeza, kwamba anamsusia tumbo. Siku ya pili, siku ya tatu, kila mmoja anaanza kulegea, macho hayafumbuki, analegea na fumba, mikono inaishiwa nguvu, miguu inatetemeka, inaishiwa nguvu. Anasema, hey, imekuwaje tena? Tumbo kawauliza, mimi sifanyi kazi, mimi sifanyi kazi, tuendelee. Yeye ananguruma tu, lakini hao wengine wanaishiwa pozi. Mungu asaidie sana. Kwa hiyo kumbe kila mtu ana sehemu ambayo ni ya muhimu sana kwenye mwili wa Kristo. Kila mmoja wa thamani sana. Kata mikono, kwamba sihitaji mikono, alafu uone shughuli yake. Kata pua, uone shughuli yake. Mungu asaidie sana. Kata miguu, uone shughuli yake. Ukitambua kwamba mimi ni wa thamani kiasi kuzidi mwenzangu, basi kazi ya Mungu ni nyepesi. Sasa leo hii watu wengi wanafika mahali pa kumsaidia kazi shetani kwa staili gani? Mfano, jicho ameona kwamba pale pana jiwe, na hizi hatua kwa muonekano lazima lile jiwe atajikwaa. Sawa? Anasemaje? Jicho hiyo anasemaje? Ah, simwambii mimi. Shauri yake mwenyewe. Shauri yake. Na kweli jamaa anafika pale anajikwaa, kucha inaondoka. Kwa sababu ya jicho kutokuwa wazi kwa mguu, matokeo kiungo kucha kinang'oka, mwili unaingia uchungu. Mwili nani? Mwili ni Kristo. Kucha katika mwili wako, kucha katika mwili wa Kristo, amekwazwa, ameng'oka. Anayeumia ni mwili wa Kristo Yesu. Kwa hiyo tayari kupitia jicho umefanya kazi ya shetani pasipo kujua. Ilikuwa useme pana jiwe pale, aluke. Kwamba umeona kwamba kanisa linaingia kwenye shimo. We ni mwonaji, umeona, alafu umekaa kimya kwamba mchungaji atajua mwenyewe. Sasa si yupo, wazee si wapo, viongozi si wapo. Ukikaa kimya umemsaidia kazi shetani, na Mungu atakudai. Mungu atakudai. Yesu mwenyewe atakudai kwamba nilikufanya wewe kuwa jicho.
Kwenye mwili wangu ulifanya nini? Wewe kuwa mkono kwenye mwili wangu ulifanya nini? Mwili mzima umeingia maumivu kwa ajili yako. Mungu asaidie sana. Mungu anatupenda sana. Hebu simama pale ulipokaa, pale ulipo, kwamba wewe ni nani? Wewe ni mkono. Mwingine hajijui yeye ni nani, kwa sababu kazi yake ni kama tambara deki, kwamba anapiga deki, anakaa mlangoni, wanamkanyagia tena. Ana thamani mpaka tena siku kupiga deki. Wanakumbuka. Mfano Nyayo, unatembelea we, yani ukikumbuka kuna magaga, unaingia unaanza kushangilia. Ndio. Mungu asaidie sana. Mungu anatupenda sana. Watu wengi ipo siku wataulizwa kwamba nilikufanya kuwa sikio ukanisikia sana, kwa nini ukutoa taarifa? Nilikufanya kuwa kinywa cha kunena habari za watu, kwa nini ukunena? Mungu atakuuliza. Ulikuwa mguu, kwa nini ukwenda? Ulikuwa mkono, kwa nini ukutenda? Kwa nini? Mungu atakuuliza. Hakuna mtu ambaye ana kazi, hakuna mtu ambaye si kiungo kwenye mwili wa Kristo, hakuna. Huwezi kuona uthamani wa kucha kwenye mwili wako kama hujasikia kuwashwa. Sikia kuwashwa, kucha na thamani yake. Lakini kama una uwasho wowote, utaona umuhimu wa kucha. Mungu asaidie sana. Kila kiungo kina kazi yake. Kila kiungo kina thamani yake. Kwa hiyo kiungo kimoja kisimdharau mwingine. Na ukimdharau mwingine, ina maana umemsaidia kazi shetani. Ndio maana kanisani kuna wainjilisti, kuna mitume, kuna manabii, kuna walimu, kuna wachungaji. Kila mmoja anafanya kazi kwa sehemu yake. Kwa nini? Lengo tu mwili wa Kristo. Soma pale juu 12:4. Hapo hapo anasema basi pana tofauti ya karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti ya huduma, na Bwana ni yeye yule. Pana tofauti ya karama, lakini Roho ni yeye. Bwana asifiwe sana. Karama hizo. Pia pana tofauti ya huduma, lakini Bwana ni yeye yule. 4. Kisha pana tofauti ya kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule atendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo na Roho kwa kufaidiana, kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho atapewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Kwa hiyo Mungu kama anakufanya wewe mnenaji, ni kwamba amependa wewe uwe mnenaji tu, si kwamba wewe ni mtakatifu sana, amependa tu. Si kwamba wewe wa thamani sana, amependa tu. Kwa hiyo usipofanya atakudai. Atakudai kwamba nilikufanya kuwe mnenaji, kunena, kunena, atakudai. Na mara nyingi udhihirisho kuna kupita. Usipofanya kazi ya Bwana, leo asubuhi tumejifunza mahali hapa kwamba usipofanya kazi ya Bwana adui anachukua nafasi. Mfano mzuri tumeangalia ni Daudi. Daudi wenzao wako vitani, yeye yuko nyumbani. Akiwa nyumbani juu ya paa nyumba yake, dari yake juu kule, ghafla adui anamuonyesha, angalia, angalia kule. Kwa mbali anaona Mama anakoga, mdada anakoga, akamzumu. Unajua siku zote jicho la kwanza la kwako, eh? Unafahamu hiyo? Hiyo principle unajua kwamba jicho la kwanza la kwako, jicho la pili na la tatu sio la kwako. Mfano, dada, nenda kule, nenda kule, nenda kule. Namtizama hili la kwangu, naondoka. Namtizama na tena, hii sio la kwangu. Umeona eh? Sio la kwangu, rudi. Kwa nini? La kwangu lile la kwanza kwamba ni mdada anakwenda. La pili, hivyo nani yule? Namwangalia, na mguu wake, na mguu wake. Umeona eh? La pili jamaa anaanza kuelezea sasa, na mguu wa, angalia hips. Angalia nini? Sasa la pili sio la kwako. Kabla la pili na maelezo. Sio maelezo. Kwa ndio jinsi vile ilivyokuwa Daudi. Angalia ni mama anakoga. Kamzumu. Mwanamke yule. Umeona eh? Akaanza kumtazama, akamtamani. Saidia sana. Kwa hiyo siku zote jicho la kwanza la kwako, pap la kwako. Ukirudi usirudie. Ukirudia tu kosa. Yaani ukirudia tu kosa. Kosa. Ni mrefu, mweupe, ana hipsi, angalia anatikisika. Mungu asaidie sana. Hapo adui anaingilia katikati. Anaingilia katikati. Akiingia anakunasa. Sasa usipokuwa stable unaingia mtegoni. Lakini ukiwa makini unawahi mapema. Hii sio la kwangu hili. Unahama na kukemea kwa jina la Yesu, wewe pepo nimekutambua, toka Bwana. Alafu naendelea na safari. Vinginevyo unanasa. Na hii kubwa ni kwa wanaume wenye uwezo wa kuona. Wenye uwezo wa kuona. Manake sehemu ndogo sana mwanamke kusaidia. Manake tukishaambiwa pale, dada habari, salama, umependeza, basi naanzia hapo. Naanzia hapo. Turubo yake inafunguka kusikiliza. Mungu asaidie sana. Lakini vyote hivi ni mwili. Ni mwili. Kwa hiyo ndugu yangu, kama sisi ni jicho, basi tumika kuona kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Sio kwa ajili yako, kwa ajili ya utukufu wa. Fahamu kwamba wewe ni jicho kwenye mwili wa Kristo. Kwamba wewe ni sikio kwenye mwili wa Kristo, sio mwili wa mahali hapa, mwili wa Kristo. Kwa hiyo fanya kama kwa Bwana kwa kila kitu chako. Wewe ni mwombaji, omba kwa ajili ya Bwana. Wengine wana karama ya kuomba. Akiingia kuomba muda mfupi ni nusu saa. Wakati mwingine nusu saa hiyo anaitafuta, anapiga magoti, anasimama, anakaa, analala, nusu saa haijafika bado. Lakini mwingine nusu saa, yaani anatembea tu na pa dakika 0 nusu saa imeisha. Anatembea saa nzima imeisha, kwa sababu ni karama yake ya maombi. Lakini mwingine, tuseme tu kweli hapa, tokea wengine tokea maokoka mwaka 2010 mpaka leo hii hajawahi kuomba nusu saa. Wapo. Wapo. Dakika nyingi, dakika 10. Kama ajisifia dakika 10 nimeomba dakika 10. Kwa hiyo kama ni muombaji, omba, maana Bwana ametia hiyo kwako kwa sababu ya Kristo. Mungu asaidie sana. Kila mmoja ni kiungo. Sasa tafakari wewe ni nani? Tafakari wewe ni nani? Fahamu kwamba usipofanya kwa Bwana unafanya kwa Daudi. Akwenda kwenye sehemu yake, akufanya ya kwake. Yeye ni mfalme, kiongozi wa vita, Hakwenda vitani, akakaa nyumbani, adui akafanya nini? Na madhara yake ni hii: kama una karama kubwa ya kusikia, kuona, kunena, kutenda, usipofanya sehemu yako, adui anatake pause. Nisikia leo asubuhi, take pause, alafu hujui kwamba umevamiwa. Huwezi kujua kama umevamiwa. Rahisi kwamba gari inatembea, kumbe mteremko tu. Siku nyingi injini imezima, siku nyingi injini haipo, imezima. Roho Mtakatifu hayupo. Kwa nini? Roho Mtakatifu anataka utii. Anakwambia umekaa kimya mara ya kwanza, amekwambia mara ya pili umekaa kimya, ya tatu umekaa kimya, na anakaa kimya. Mfano mzuri wale ambao wanatenda dhambi. Wengine hawajawahi kufanya dhambi, Mungu awasaidie, Mungu awabariki sana, hasa dhambi ya uzinzi. Niongea tu hadharani. Mara ya kwanza ukifanya, yaani shughuli imeisha tu, baada ya pale unasikia kuhukumiwa, nilifanya nini? Mungu nisamehe. Tubu. Siku ya kwanza unatubu. Siku ya pili ile hukumu inakuja tena. Kama mwanzo ilikuwa ni 100%, leo itakuwa 80%. Siku ya tatu inapungua. Mwisho wa siku usikii kabisa hukumu. Ndio mtu anapuyanga. Kaokoka lakini nje anafanya vile anataka kufanya mwenyewe. Asikii kuhukumiwa. Kwa nini? Roho Mtakatifu amesema na yeye, amesema na yeye, kwa sababu asikii na anakaa kimya. Akikaa kimya, huyu mtu atahisi bado yuko na nguvu ya Mungu. Atashuhudia, ataomba, atakemea, atafungua watu. Kwa nini? Roho ametoka, ameingia adui. Na akiingia anatake pause. Jana nilikuwa naangalia yule jamaa nani yule mtoto wa chawi. Amefukuzwa, nafikiri Kongo sasa hivi. Anasema nimezimisi sana zile laki tano tano za wapuzi. Nimezimisi sana zile laki ngapi? Tano tano za wapuzi. Yaani wapuzi kama wajinga, alafu imekatwa. Hapo anacheka. Pale kasikia maumivu. Kweli sisi wa Kristo tumekuwa wajinga. Kisa tu miujiza. Hebu Mungu atusaidie sana. Miujiza iko ndani ya uwezo wetu. Mungu atusaidie sana. Yaani mtu afika mahali asiyemjua Kristo anawaongoza wa Kristo ambao wanamjua Mungu kama punda, kama nyumbu. Mungu asaidie sana. Hatutie akili wa Kristo. Hatutie akili. Mtu anajisifia kabisa. Sahau kawalia pesa. Na wengine. Ndio maana tunajifunza. Kwa hiyo usipokaa tayari, adui anaingia. Akiingia hata kipozi. Anafanya vile vile. Tofauti tu yeye mkono wa kushoto, Mungu mkono wa kulia. Mkono wa kulia gumba linaangalia ndani. Kushoto. Vile vile kushoto gumba linaangalia ndani. Kwa hiyo huwezi kujua kama una roho wa Mungu. Na kama tayari ameondoka, huwezi kujua. Na sana anaondoka, atoe taarifa Roho Mtakatifu. Kimya kimya tunatoka. Kwa hiyo ni vizuri kujiangalia kwamba mimi katika kiungo changu hiki, je, nafanya kazi sawa sawa na mapenzi ya Mungu au la? Mungu anambariki mtu pale alipo. Tumeona asubuhi, pale ulipokaa ndio Mungu anakubariki. Wewe ni jicho, kwenye jicho lako Mungu anakubariki. Wewe ni sikio, kwenye sikio lako Mungu anakubariki. Huwezi kuchukua anjifu kwamba yaani kamasi napenga, eti napenga kamasi puani lakini unafuta sikioni. Huwezi. Huwezi. Kwa nini? Unabarikiwa pale ulipo. Wewe ni mguu umechafuka, nitaosha mguu. Sahama mguu kama mkononi uone kama nitakuosha. Huwezi kuoshwa. Pale ulipo ndipo Mungu akubarikia.
Oh, Mungu abariki watu. Kwa sababu unajua nini Mungu abariki? Sababu uko nje na sehemu husika ambayo Mungu amekuweka. Watu wengi leo tunapenda kuona, wengi sana. Kwa nini? Sababu manabii wengi si waonaji. Kwa kila mtu anatamani kuona, kila mtu. Sikio anatamani kuwa jicho, pua naye jicho, mkono naye jicho. Simama sehemu yako. Utakuwa jicho lakini utabarikiwa. Kwa nini? Utabarikiwa. Wewe ni sikio, huwezi kubarikiwa. Sikio wanasafisha kutumia nini? Ile kotoni, si ndio? Wanatia ndani, lakini sio jicho. Jicho ni anjifu tu wanatia. Utii kotoni kwenye jicho. Meno wanasafisha kutumia toothpick, wanachoma choma. Sasa kwa jino kaa kwenye jicho. Huwezi kusafishwa. Kwa nini? Sababu jicho hatumii stiki kusafishia. Kwa hiyo utakosa baraka zako kwa sababu ya kutamani kitu ambacho si cha kwako. Kaa sehemu yako. Bwana asifiwe sana. Kaa sehemu yako na Mungu anakubariki. Usijidharau kwamba wewe mimi sina. Hakuna kwenye mwili, hakuna asiye na kazi. Nimeambia hata kucha zina kazi. Muda ukifika huwa unajikuna. Mwingine anaweza kaa wiki nzima asijikune, lakini muda ukifika atajikuna. Ndio jinsi vile ilivyo. Mwingine kanisani yupo miaka mingi kama vile ana kazi, lakini ipo siku yake moja kuna kazi ya kwake itamuhusu. Na utafanya. Utafanya. Sasa mwingine anasema, oh, mimi mbona sionekani, mimi mbona situmiki, mimi sina cha kufanya. Sio kweli. Sio kweli. Kila kitu kina sehemu yake. Tumekaa mahali hapa, ghafla mtu anasimama anaelekea chooni kujisaidia. Kwa nini? Kwamba muda wa chombo chake kufanya kazi umefika, anaenda. Miguu inamuinua, inampeleka, anaenda. Ni muda wake. Lakini muda mwingine atakaa siku nzima hawezi kwenda. Sio kwa maana kazi, muda wake wa kufanya kazi haujafika. Mungu asaidie sana. Hebu tutambue kwamba sisi tu viungo na tuna thamani. Tutambue Mungu anatupenda na Mungu anataka atubariki pale tulipo. Pale ulipo Mungu anakubariki, lakini nje na pale huwezi kuona baraka za Mungu. Huwezi, huwezi, huwezi. Kaa pale pale ulipo, Mungu anafanya kwa ajili yako. Tusimame. Baba yangu, nakushukuru. Kila mmoja anajifahamu, anajua yeye ni nani, amefanya kuwa nani. Baba, wewe ni jicho, lakini kwa jicho wako wewe muda mwingine umekaa kimya, hujafanya sehemu yako. Leo ni muda wako wa kuanza upya. Mwite Bwana, mwite Bwana aturehemu, atusamee, atufanye tena upya, tuanze upya tena. Wengine Roho Mtakatifu amekaa mbali, amekaa kimya, imefika mahali mpaka adui anajisogeza. Kwa nini? Kwa sababu akiambiwa afanye kitu anasema a, si ya kwangu, ya fulani, shauri yake. Imefika mahali Roho amekaa kimya, Roho amekaa kimya. Nini hatari yake? Hatari ya Roho kukaa kimya ni adui kujiingiza, na akijiingiza utaona vile vile, lakini kwa sehemu fulani uko kwenye mtego wa adui. Mungu tusaidie sana. Mchana wa leo mwite Bwana, tuombe rehema, omba rehema, mwite Bwana anze na sisi. Bwana anatamani kufanya kazi yake. Mahali hapa kuna waimbaji wazuri sana, lakini wamekaa kimya sababu tu pale mbele hawaitwi kuimba. Kuna wanakwaya kama Chemchem kwaya, Hatuimbagi hata mazoezi hatufanyagi siku hizi. Lakini Chemchemi Kwaya, Chemchemi Kwaya njooni mbele, unakuja. Unakuja muda fulani sema basi hiyo CD msitumie, hiyo flash msitumie, ili at least mpate muda wa mazoezi. Lakini kabisa ndo wakakaa mbali. Mungu asaidie. Uko mahali hapa Chemchemi Kwaya, hebu anza upya. Mwimbaji uko mahali hapa, anza upya. Mwinjilisti upo, anza upya. Mtume upo, anza. Nabii upo, anza. Mwili wa Kristo unalala kwa ajili yako. Mwalimu upo, anza kufundisha. Twende tuombe. Omba, omba rehema. Mwite Bwana afanye kitu kwa ajili yako. Mwite, twende tuombe. Asante Yesu. Asante Mtakatifu. Asante Bwana wa uweza. Asante kimbilio la ajabu. Wewe ni Mungu wetu. Wewe ni Bwana wetu. Baba, nanyenyekea kwako. Tumeenda kinyume sana na mapenzi yako. Tumekuwa watu wa kiburi, jeuri, wenye kujiinua mbele zako kwa vitu ambavyo Bwana si kwa akili zetu, si kwa ufahamu wetu, lakini Bwana tumejiinua kwavyo. Mungu wangu, nanyenyekea kwako leo. Ninatubu, ninatubu, ninatubu. Ninatubu Bwana, nirehemu. Rikarabobosika. Rabosika rabababakanta rabo. Rikarabosika rikanda. Nirehemu Bwana, nirehemu Bwana, nirehemu. Warehemu Baba Mungu watoto wako Bwana. Warehemu, warehemu. Warehemu Bwana, rikarasikiribo. Warehemu Baba yangu. Sakaraba kantarabo, sikaraba baba kanta. Robo sikaraba kantarabo. Rikarabo sikiria kantaraba saka. Rikaraba baba kantarabo. Sakaraba sikiria kanda. Baba, Baba, naomba rehema. Bwana Yesu turehemu, Bwana Yesu turehemu. Turehemu Bwana, tumefanya ukaidi. Turehemu Bwana, tumefanya kiburi. Turehemu Bwana, tumekaa kimya uliposema. Turehemu Bwana, mara nyingi umesema na sisi, tumekaa kimya mara nyingi Baba, umejifunua kwetu, tumekaa kimya. Turehemu Baba. Leo tumetambua kwamba Mungu sisi ni viungo vya Kristo Yesu. Hatuna thamani yoyote sisi wenyewe Baba Mungu nje ya Kristo Yesu. Basi Baba yangu naomba tusaidie Bwana. Saidie mama huyu, saidie baba huyu, kijana huyu, wa kike na wa kiume, mtoto huyu, mzee huyu. Rikarabasaka. Hakuna mtu asiye kiungo mahali hapa. Wote tu viungo Bwana. Tusaidie Mungu wangu, tusaidie Bwana wangu, tusaidie wewe mtakatifu Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwangalia mama huyu, rikarababakaya sorikandarabo sakarabasika kontarabakaya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba yangu, fanya kwa utukufu wako, turehemu Bwana, utakase Baba, usafishe Bwana, kafanye Mungu Baba yangu ya mapenzi yako kwa utukufu wako, kafanye sawasawa Bwana na mapenzi yako, kafanye kwa utukufu wako Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sante Bwana, sante Mtakatifu, sante Mungu mwema, sante kimbilio la ajabu, sante tegemeo lenye nguvu, katika jina la Yesu. Mwangalie mama huyu, binti huyu, kijana huyu, oribo konta baba huyu, mwangalie Baba Mungu, mshike tena upya, anza naye Baba Mungu. Roho Mtakatifu kajifunue, Roho Mtakatifu sema na yeye katika jina la Yesu, kajifunue ndani yake, sema naye Bwana. Rikarabakanda, kama ni jicho Baba yangu akaone tena upya, kama ni sikio akasikie Baba yangu, kama ni pua akanuse Bwana, kama ni mkono kashike Bwana, kama ni mguu oribokonta aende Baba kutenda, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Msaidie Bwana, msaidie Bwana, msaidie Bwana, msaidie Bwana, katika jina la Yesu. Msaidie Bwana kwa jina la Yesu, msaidie Bwana kwa jina la Yesu. Rikarabasaka robo kontakaya sakarabakanda, kwa jina la Yesu. Orikana saka sakarabakanda rikana saka. Hebu nenda omba, omba kwa ajili yako.
Omba kwa ajili yako. Usitegemee Mungu kubariki nje na sehemu yako. Mwite Bwana afanye kwa ajili yako. Rikarabo sikiriakanda sakaraba kanda rabasiki roboko tabakaya rikarabo sikiriakanda, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana wangu, fanya kwa watoto wako hawa. Fanya Baba Mungu, tenda kwa utukufu wako. Tenda Baba kwa ajili yao. Tenda Baba, tenda rikarabakanda, tenda sokorobo konta, kajifunue Bwana, kajidhirishe Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sante Baba yangu, maana ni Mungu unayesikia, ni Mungu unatenda, ni Mungu unafanya kwa utukufu wako. Nalibariki jina lako, nalihimidi Baba Mungu jina la uweza wako, katika jina la Yesu. Sante Bwana, sante Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Rikarabasika robo konta bakaya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sante Bwana. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nasogea mbele zako. We Mungu wangu, unanijua, unanifahamu, hakuna siri mbele zako. Mimi Bwana umenifanya kwa utukufu wako katika mwili wako. Mimi ni kiungo katika mwili wako. Bwana Yesu, Bwana Yesu, shuka sasa, nisaidie Bwana kusimama sehemu husika, kusimama sehemu husika kwa utukufu wako, kwa utukufu wako. Nisaidie Bwana kukusikia wewe, kutenda sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninavunja, ninabomoa ile roho ya hofu na uoga, kutokujiamini, naivunja leo, naing'oa leo. Toka, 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 toka ndani yangu, toka ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nang'oa leo hiyo roho yenye kuzuia kazi ya Mungu. Toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sante Bwana, sante Bwana, maana Mungu uliye hai umefanya kwa utukufu wako. Sante Bwana Yesu, nasogea mbele zako sasa. Bwana, unanifahamu, unanijua. Omba, omba, omba. Unanijua na ufahamu mwili wangu, mapito yangu, mateso yangu, shida zangu, nyingine siwezi kuziongea mbele ya watu. Bwana Yesu, nakuhitaji sasa. Shuka, shuka ndani yangu, shuka ndani yangu, shuka ndani yangu. Niguse Bwana, niguse Bwana, niguse Bwana, niguse Bwana. Maumivu, magonjwa, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila uonezi wa adui, nguvu za kichawi, nguvu za kiganga, ulozi, toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naita uzima, naita uzima, naita uzima ndani yangu, ndani yangu, juu ya familia yangu, watoto wangu, wazazi wangu, mume wangu, mke wangu. Naita uzima, uzima kwa ajili yao, uzima kwa ajili yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila uvimbe, kila uvimbe ndani yangu unaofahamika na usiofahamika, tweka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila vini vya magonjwa, kila vini vya magonjwa, bakteria, virus, plasmodiums, kila kiini, kwa jina la Yesu, kwa moto na kichoma, na kichoma, na kichoma, yeyuka, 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 yeyuka ndani yangu, yeyuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toeka, toeka ndani yangu kwa jina la Yesu. Sante Bwana, sante Bwana. Kila uonezi wa adui, nguvu za giza, ule uchawi, ule ulozi, magonjwa yote ya kichawi ndani yangu, nayang'oa leo, nayang'oa leo, Nayang'oa leo, nayang'oa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nawasha moto, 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 moto ndani yangu, moto ndani yangu, moto juu ya mwili wangu, moto juu ya nafsi yangu, moto ninachoma, nayeyusha kila magonjwa, kila magonjwa ya kichawi, ya kichawi ndani yangu. Tweka, tweka, tweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa watoto wangu, kwa watoto wangu, kwa wazazi wangu, kwa mume wangu, kwa mke wangu. Tweka, tweka, tweka kila uonezi wa adui, tweka, tweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sikia majini, sikia huu muda, kama kuna jini lolote ndani ya mtu mahali hapa, pepo lolote ndani ya mtu mahali hapa, tunawasha moto juu yake, tunawasha moto juu yake. Haya, washa moto, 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 moto. Omba na mimi moto, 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 moto kwa kila jini, moto, moto. Alichoma sasa, alichoma sasa ile jini, yule pepo aliyekaa ndani ya yeyote mahali hapa, kwa jina la Yesu nalichoma sasa. Moto, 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 ungua, moto, moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Zile alama za kichawi nazichoma sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nazifuta, nazifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila alama, kila alama za kichawi, za kipepo, za kijini, zile bangili, zile pete, zile cheni, zile saa, yale mataji, kwa jina la Yesu nayachoma moto, nayachoma, nayachoma, nayang'oa, nayatoa. Toka, toka, toka kwenye mwili wangu, toka kwenye nafsi yangu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana, asante Yesu, maana umefanya kwa utukufu wako. Asante Bwana Yesu kwa uzima, kwa uponyaji, kwa kufungua na kuniacha huru katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, Mungu mtakatifu, utukuzwe. Asante baba huyu, mama huyu, baba huyu, binti huyu, kijana huyu, mtoto kwa mzee, maana Baba umefanya leo kwa utukufu wako. Asante kwa uzima kwa ajili yake, kwa uponyaji kwa ajili yake, kwa kumfungua Bwana. Nalibariki jina lako. Asante Baba yangu, tamalaki Yesu, onekana Kristo, onekana mtakatifu. Maana ni Mungu uliyesikia, ni Mungu unafanya, ni Mungu unatenda kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Inawezekana kabisa nimeomba maombi haya, lakini bado najisikia kwamba mimi mpaka niombewe. Karibu tuombe kwa ajili yako. Mwenye shida yoyote ambaye anatamani kuombewa, karibu. Karibu na kuomba kwa ajili yako, na naamini pia Mungu anafanya. Mungu amefanya tayari, ila kama unasikia kwamba anatamani kuombewa, njoo karibu. Hatua yako ambayo umeipiga kutoka kwenye kiti mpaka hapa mbele ni imani. Mungu akafanye sawa sawa na imani yako. Akafanye sawa sawa na imani yako. Sema, Bwana Yesu, nakushukuru. Nakushukuru kwa sababu nakuamini. Nakuamini. Hujawahi kushindwa kwangu. Hujawahi kushindwa Bwana. Tokea mwanzo hujawahi kushindwa. Ni wewe pekee uliyefufua. Ni wewe pekee ambaye utembea juu ya maji.
Shida yangu unaijua, maumivu yangu unayajua, mateso yangu unayajua, kilio changu unakisikia. Bwana Yesu, fanya leo, fanya leo, fanya leo kwa utukufu wako. Hii shida, haya maumivu, haya mateso, hiki kilio ukaondoshe Bwana, ukaondoshe Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shida yangu ukaiondoe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba yangu nakushukuru, asante maana umetenda kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo. Apokee uhitaji wake sawasawa na mahitaji ya moyo wake, katika jina la Yesu. Tenda Bwana kwa utukufu wako, katika jina la Yesu. Asante Bwana, maana Mungu unatenda, Mungu unafanya kwa utukufu wa jina lako. Tenda sasa kwa jina la Yesu, ukaonekane kwamba wewe ni Mungu utendaye kwa utukufu wako. Jina lako litukuzwe, jina lako likaabudiwe kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Mungu utendaye. Rikarabo sikiriakanda sankarabo kontabakaya rikanda sata kaudosiki robo sikiriakanda, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, fanya kwa utukufu wako Yesu, kwa jina la Yesu. Sikarabo kontarabakaya. Sante Bwana utendaye miujiza, sante Bwana ufanyaye kwa utukufu wako. Fanya kwa mama huyu, fanya kwa mama huyu, ili Baba Mungu jina lako litukuzwe kwa jina la Yesu Kristo. Rikarabo sikiriakanda. Sante Bwana. Roboko ntabasiki rikanda saka rabakanda roboko ntabakanda rikarabasaka. Wewe ndio Mungu finyenge mwanadamu, fanya upya kwa utukufu wako, fanya upya mwili huu kwa utukufu wako, fanya Bwana kwa utukufu wako, kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Rikanda saka robo sikirikanda robo kontabakaya rikanabo sikiriakanda, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sante Bwana, fanya kwa utukufu wako, tenda kwa utukufu wako, ili Bwana Mungu mtakatifu katukuzwe Yesu, kwa jina la Yesu. Rikanda saka robo kontabaka siriakanda kontabaka robo kontabasiki rikarabakanda. Wewe mwenye kujua ndani ya mioyo ya watu, fanya sasa kwa utukufu wako, tenda Bwana kwa utukufu wako, ni katika jina la